Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilaha al-awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha al-balagha al-mubin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, al-anbiya'u kama qala anhum rasuluna al-karim sallallahu alayhi wasallam ikhwa, mitume kama alivyotwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mitume wote walioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ndugu. Tajma'uhum dinun wahidun wa aqidatun wahida, wanakusanywa na dini moja na itikadi moja. Wa innama alikhtilafu fi sharai, lakini ikhtilafu ni katika mambo ya sharia tu, yani mambo ya utekelezaji wa ibada, lakini dini yao ni moja, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislam. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, na mitume wote ni ndugu na dini yao ni moja. Ndugu zangu Waislam, wulida Isa ibn Maryam alayhi salam qabla akthara min alfai sana ala ardi Filistin, alizaliwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam takriban miaka zaidi ya 2000 iliyopita katika ardhi ya Palestina, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mimba yake ilivyokuja na kujifungua kwake mama yake, inaelezwa katika suratu Maryam, faajaaha almakhadu ila jid'i nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Kwa hiyo akajiwa na uchungu Bibi Maryam katika kuelekea katika kigogo cha mtende, akasema laiti mimi ningelikufa kabla ya uchungu huu na nikawa niliyesahauliwa kabisa, kitu ambacho tayari kimeshasahauliwa kutokana na uchungu wa kujifungua. Na hapa kuna mazingatio makubwa ndugu zangu Waislamu kuhusiana na mama zetu na wazee wetu walipopata tabu juu ya kutuzaa sisi, na sisi tuna wajibu kwa wao wa kuwalipa kila jema na ihsan. Na ikaendelea katika kisa kirefu, wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati, akaambiwa tikisa kigogo cha mtende, tusaqitu alaiki rutaban janiya, baada ya kujifungua zitakudondokea tende ambazo ni rutab kwa ajili ya kuzichuma za chini kabisa. Akaambiwa fakuli washrabi waqarri aina, kula kunywa, utulize nafsi yako. Kisa kirefu. Na hatimaye mtoto yule akaja kuzungumza, akasema siku ile ile, inni abdullah, hakika yangu mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, amenipa kitabu na akanifanya mimi kuwa ni mtume. Kwa hiyo Isa ibnu Maryam kwa sisi Waislam ni abdullahi wa rasulu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislam, yajibu alaina ma'rifatu anbiyaillah, inatupasa sisi tuwajue mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kiujumla, ala al-umum, lakini pia tumjue Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam ala al-khusus, kwa umaalum, kwa sababu yamesemwa mengi juu yake ambayo mengine siyo sahihi katika dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo inatupasa tumjue Nabiyullahi Isa min khilali alqur'ani alkarimi wassunnati an-nabawiyyati ash-sharifa, kupitia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumzwa vipi. Wa innahu imanun birrusuli alayhim assalatu wassalam, kwa sababu kufanya hivyo inaingia katika ile imani ya mitume ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kwamba ameamini mtume yale aliyoteremshiwa kwake na waumini wote pia wameamini. Kullun, wote, kila mmoja wao, amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kila mmoja wao katika waumini amemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, waumini siku zote hawatenganishi, sema hatutenganishi baina yoyote katika mitume yake, wote ni sawa. Kwa maana huyu labda akawa yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mwingine. Ndiyo, yapo madaraja yale kwamba baadhi ya mitume wamefadhilishwa zaidi kuliko mitume wengine, kama ulul azmi wao ni watukufu zaidi kuliko wengine, lakini hii isitufanye kwamba wengine ikawa tunawapa daraja kubwa zaidi, pengine kuwafikisha mpaka daraja za uungu, na wengine wakawa daraja nyingineyo. Kwa hiyo hatutenganishi. Waqalu sami'na wa ata'na, wakasema waumini tumesikia na tumetii. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, tunakuomba msamaha Mola wetu na kwako wewe ndipo kwenye mafikio. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema vile vile, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume, ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kila mtume aliyekuja amekuja kuwalingania watu kwamba muabuduni Allah na jiepusheni na ibada za asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za taghut. Na miongoni mwa mitume hiyo ni Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, amekuwekeeni sheria nyinyi katika dini ile ambayo aliyomuhusia Nuh, walladhi auhaina ilaika, na ile ambayo tumekufunulia ewe mtume, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ile ile sheria ambayo tuliyomuhusia Ibrahim na Musa na Isa, ya kwamba vipi, an aqimu ddina wala tatafarraqu fihi, kwamba simamisheni dini na wala msifarikiane, msihitilafiane katika dini. Kwa hiyo mitume wote wamekuja na ujumbe mmoja, wote wamekuja na ujumbe mmoja ya kwamba aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala asishirikishwe na chochote. Tukija kwa mama yake Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, bi Maryam al-Batul, ambaye bismiha suratun kamila fil Quran, kwa jina lake imeitwa sura kamili katika Quran, Suratu Maryam, ambayo inazungumzia iffataha wa taharataha, ile uchamungu wake wa kujizuia na machafu na usafi wake. Takriban 83 aya, takriban aya 83 zinayozungumzia hayo. Pale ilipoanza wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Nakumbuka pale waliposema malaika, ewe Maryam, hakika Allah. Kumbuka aliposema pale malaika, alipotumwa Nabiyullahi, alipotumwa Jibril alayhi salam kwenda kwa Bibi Maryam kwenda kumpa habari hii, akamwambia inna Allaha astafaki, hakika Allah amekuteua wewe miongoni mwa wanawake wote, wataharaki, na amekusafisha, amekutoharisha, wastafaki ala nisai alalamin, na amekuteua katika walimwengu wote, katika wanawake wote ulimwenguni amekuteua wewe. Naye ndiye as-Siddiqa, naye ndiye Siddiqa aliyesemwa katika aya wa ummuhu Siddiqa, na mama yake Isa ni mkweli. Kana yakulani ta'am, Walikuwa wakila chakula, ni binadamu. Ikisemwa kwamba walikuwa wakila chakula, maana yake wanakula chakula na matokeo ya chakula ni kwenda msalani. Yote haya ni mambo ya kibinadamu, hawapaswi kuwekwa daraja ya uungu. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu nisai alalamina Maryamu bintu Imran, mwanamke bora ulimwenguni ni Bibi Maryam binti Imran, mamake Isa ibni Maryam. Wa Khadijatu bintu Khuwailid, na Bibi Khadija binti Khuwailid mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi muttafaqun alayhi. Lakini ikaja hadithi nyingine kwamba kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba amesema, amerufaisha mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema kullu mauludin min bani adama yamassuhu ash-shaytanu biisba'ihi, kila anayezaliwa katika binadamu ataguswa na sheitani kwa vidole vyake, illa Maryamu bintu Imran wabnuha Isa alayhim assalam, isipokuwa Bibi Maryam bintu Imran na mwanawe Isa alayhim assalatu wassalam. Huu ni utukufu mkubwa kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Abu Huraira, akasema Abu Huraira, iqra'u qawlahu ta'ala, hebu isomeni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Yani baada ya hadithi hii ndio akasema Abu Huraira, hebu someni, rejeeni ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema pindi alipojifungua Bibi Maryam akasema, ya Rabbi, mimi nimemzaa huyu akiwa ni mwanamke, yani mamake Bibi Maryam mamake anasema, ya Rabbi, mimi nimemzaa huyu ni mwanamke. Na yeye alikusudia kwamba akipata mtoto wa kiume amtoe wakfu kwa ajili ya kuhudumia msikiti Baitul Maqdis, lakini mamake akajifungua mtoto wa kike ambaye ndo huyu Maryam. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Allah anajua zaidi kwa kile alichojifungua. Walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamme hakuwa kama mwanamke. Wa inni sammaituha Maryam, na hakika yangu mimi nimemwita huyu Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, na hakika yangu mimi nimemkinga huyu kwako na kizazi chake kutokana na sheitani aliyelaaniwa na kufukuzwa katika rehema zake. Kwa hiyo amekingwa, wamekingwa. Kwa hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali dua na akawamkinga yeye na kizazi chake. Kwa hiyo kuzaliwa Nabiyullahi Isa al-Masih ilikuwa ni muujiza kwa binadamu, kama vile alivyozaliwa, kama vile alivyoumbwa baba yetu Adam. Baba yetu Adam amekuja na ameumbwa bila ya baba wala mama, ameumbwa. Na Nabii Isa amezaliwa bila ya baba, sawa. Na Bibi Hawa amezaliwa bila ya mama. Kwa hiyo yote hayo ni uwezekano ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanya kwa viumbe vyake. Hii kuwepo baba na mama ni sababu, lakini anaweza Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta viumbe bila ya hayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qalat almalaikatu ya Maryam, kumbuka aliposema malaika, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalima, hakika Allah anakubashiria wewe neno, minhu, ambalo litokale kwake, ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, jina lake hilo neno la Allah, kwa maana ameitwa neno la Allah kwa sababu ni ile kun, kuwa na akawa. Kwa hiyo ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ibn Maryam, huyo atakuwa ni Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya wal akhirah, ni mwenye cheo katika dunia na akhira. Wa min almuqarrabin, na miongoni mwa waliokurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, na anazungumza na watu akiwa mchanga na akiwa mtu mzima. Wa min as-salihin, na miongoni mwa watu wema, ila akhiri al-ayat. Kwa hiyo Isa ibn Maryam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuamini sisi Waislam, na si kinyume Na hivyo na mitume wote hao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mitume yake. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalalu azidi kutufahamisha milango ya dini na tuweze kuifuata haki yake na batili tuweze kuiepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن la إله إلا الله وحده la شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam habari zake ni refu na hatuwezi kuzimaliza katika khutba hii, lakini tugusie baadhi ya mambo. Miongoni mwa hayo ni miujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa miujiza hiyo ni kupewa uwezo wa kutengeneza kitu kwa udongo, halafu akakipulizia roho na kikawa kitu kile, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Lakini katika mambo aliyopewa, wa ubriu al-akmaha wal abras, kwamba anawaponesha wale wasioona wakawa wanaona, na wenye mabalanga anawaombea dua basi wanapoa maradhi yao ya ngozi, na kuwahuisha wale waliokufa anawahuisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika miujiza aliyopewa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hayo, baadhi ya wale aliyopelekewa kwao hawakumwamini, wakamwamini baadhi tu. Ndiyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, pindi alipohisi Isa kutoka kwa wale anaowalingania kwamba wamemkufuru hawamkubali, basi akasema ni nani wataoninusuru mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nani hasa ansari? Akasema qala alhawariyuna, wakasema mahawariyuna wale wa pembezoni mwake wale, nahnu ansarullah, sisi ndio ansarullah, amanna billahi washhad bi anna muslimun, tumemwamini Allah na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Na baada ya hayo wale waliompinga wakataka kumuua, faaradu an yaktuluhu, wakataka kumuua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha uwezo wake pindi aliposema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kumbuka aliposema Allah, ewe Isa, hakika yangu mimi nitakufisha. Kwa maana si maana ya kukufisha ukafa, kwamba nitakufanya kama ulale vile usingizi mzito, warafi'uka ilayya, na nitakunyanyua kwangu mimi, kwa maana mbinguni. Wamutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakutoharisha kutokana na wale ambao waliokufuru. Wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm, na nitawafanya wale watakaokufuata wewe ni waliopo juu, ni juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala akapinga akasema, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, na hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini wamefananishwa. Shubbiha lahum, wamefananishiwa na mtu miongoni mwao, lakini bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua kwake yeye. Kwa hiyo tunaamini sisi Waislamu kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam yuko mbinguni na atateremshwa mwisho wa dunia kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryam hakaman adla, inakaribia kuteremka kwenu nyinyi Isa ibn Maryam akiwa ni hakimu mwadilifu. Ila akhiri alhadith. Kwa hiyo atateremka, atakuja kumuua yule Masihi Dajjal na atakuja kusimamisha uadilifu katika dunia hii. Kwa hiyo dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndiye Isa ibn Maryam ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mja wake. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia tukumbushane kwamba tupo katika mwezi wa Shawwal, na hivi karibuni tu tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo yale mema yote ambayo tuliyokuwa tukiyafanya tuyaendeleze, ikiwemo wema wa funga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka kwamba tuendelee na ile sita tu Shawwal, kufunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhan katika mwezi huu wa mfungo mosi, na bado muda wake haujeshi. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajamaliza au hawajaanza, fursa ipo ya kufunga. Ukifunga hivyo basi utakuwa kama vile umefunga mwaka mzima. Tumwombe Allah jalla jalalu atuwafikishe katika kheri na atuepushe na kila aina ya shari, na atuoneshe haki tuweze kuifuata na batil tuweze kuiepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha alazim aljalil alkarim yadhkurkum washkuruhu ala alaihi wa ni'amihi yazidkum wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.